In Genesis chapter 1, go back to Genesis chapter 1.
Na akaona iko nzuri.
That is where the verse I want is. So that you know eating meat is not healthy. Eating sausages is not healthy.
Kukula soseji hizo keki sio.
Chapter 1, around verse 27, 28, there about, in Genesis chapter 1.
Mwanzo kwanza 28 hapo.
Yes, that one. I have given you every herb that yields seed, which is on the face of the earth, and every tree whose fruit yields seed.
29.
To you it shall be for food.
Nimewapea kila mmea ambao unakuwa kwa nchi na kila mti zao matunda itakuwa wenyu wa chakula.
How you started eating meat, I don't know.
Sijui
How you started eating meat is how I don't know.
jinsi ulijifunza kukula nyama sijui.
And that is where diabetes, cancer, blood pressure, arthritis, and all the degenerative diseases came from. Anyway, I don't want to dwell on that so much.
Na hapo ndio magonjwa ya sukari na kansa yalitokea.
I want us to look at the spiritual way now of feeding your brain cells so that your mind
Nataka tuangalie hali ya kiroho ya kulea seli zetu za akili,
is able to grow.
ili akili zetu zikaweze kukua.
And you might be wondering, why am I talking about the growth of your mind?
Na unaweza shangaa ni kwa nini ninanenea kukua kwa akili yako.
It is all we need.
Ni kile ambacho tunahitaji
Even for the word of God that is being preached here to sink and to manifest in our lives.
ili kila neno ambalo linahubiriwa mahali hapa likaweze kuingia kwa undani wa mioyo yetu.
A research was done for 4 people.
Na hivyo ilifanyika kwa watu wanne.
Utafiti ulifanywa. And they were taken an MRI, a scan. An MRI is better than a scan. It shows clearly what is happening in each and every cell of your body. So an MRI was taken for these 4 people before they started an exercise.
Na utafiti ukafanyika ili ukaweze kuonyesha undani wa mwili wao.
Walipigwa picha ya kichwa kwanza, ionekane akili yao iko namna gani. And then they were given an exercise.
Na wakapewa jukumu.
The exercise they were given is so simple. They were given an exercise of tapping their finger daily for 4 good weeks. Just tapping the finger.
Walipewa uwezo tu wa kufanya hivi kwa kidole.
Just tapping the finger. And then not continuous.
Na si kuendelea.
A few times in the day, you just tap your finger.
Kwa siku
Tomorrow, tap your finger.
kwa dakika kidogo kila siku, kwa wiki 4 wakaweze kufanya hivyo katika vidole vyao.
4 weeks. Bwana asifiwe. And at the end of 4 weeks, another scan was taken. Another MRI was taken.
Na kwa wiki zingine 4 picha nyingine ilipigwa.
And they realized
Na wakaelewa
the cell in the brain which was involved, which was connecting the tapping of the finger, the size it was before the 4 weeks is now bigger, larger after the 4 weeks.
Wakaelewa baada ya wiki 4 ile seli ilikuwa inaunganika ndio wakaweze kushikashika kile kidole, wakafinyefinye kidole, imekuwa kubwa zaidi.
Tuko pamoja. They did it continuous for 4 weeks. And after 4 weeks, they were found better. Their brain had enlarged. The cells which are connected to the finger.
Na kwa
You know, everything you do in your body comes from your brain.
kila kitu unafanya,
The nervous system is your brain. And that one will send electric signals to the entire part of your body to do certain things, including praying, reading the word and everything. There is a cell which is in the brain.
kuna seli ambayo inakuanga katika akili,
And the moment you keep doing something over and over again,
na kila mara ukifanya kitu kwa mara,
not only are you getting better in other ways,
haukui tu mzuri kwa kitu kingine tu,
but the starting point is the expansion of the brain cells.
but inanenepesha ile akili.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
A good example is myself. I've been in the IT field for 19 years now.
Nimekuwa kwa miaka 18.
And for the role I do at work, I've done it now for 11 11 years.
Na Na kwa ile jukumu nafanya kazini nimeifanya kwa miaka 10.
And trust you me, I can do it with my eyes closed. Because I've done it repeatedly, time again, time and time and time again, until my brain has mastered the whole process. The moment I put my fingers on the computer, the fingers know where to go, even without me thinking so much.
Na niamini nikishika kompyuta ninaweza fanya nikiwa nimefunga macho.
I can write whatever script needs to be written because I've done it time and again.
Naweza fanya ujumbe wowote ambao ninaweza andika ujumbe wowote ambao nahitaji kwa maana nimeifanya kila mara.
And if you can connect with the last week's sermon for morning service, Pastor Sale was teaching us on how to be consistent, even in prayers.
Ibada ya kwanza Jumapili Mchungaji Sali alikuwa anatufunza jinsi ya kuendelea katika maombi.
So what this consistency does, it is developing your brain cells.
Hii kuendelea kufanya kitu kunakuza ile akili yako.
And when your brain cells are developed, you start doing it with ease, longer, better, and the results are so evident.
Na wakati ile unaendelea kufanya ile kitu kujirudia, ile seli inaendelea kunenepa na unakuwa mzuri zaidi.
Mpaka hapo tuko sawa? Do you understand how transformation takes place?
Mumeelewa jinsi kubadilika kunachukua nafasi.
It doesn't happen in a day.
Haifanyiki kwa siku moja tu.
And that is why we are encouraged to keep on coming to the house of the Lord time and again.
Na ndio kila mara tunatiwa nguvu ya kukuja katika nyumba ya Bwana.
Because every time you come into the house of God, a word is spoken.
Kwa kila mara ukikuja katika nyumba ya Bwana kuna neno linazungumzwa.
That word was spoken again last Sunday.
Hiyo neno ilinenwa tena Jumapili.
It was spoken again last year.
Ilizungumzwa mwaka uliopita.
And even as Maureen can remember the way it was spoken in 2009 about looking at the shoes.
Hata wakati ilinenwa mwaka wa 2009,
It's because Bishop kept talking about it until right now, if Maureen wants to look down on someone, he will remember the shoes. I should not look down on Frida. I should look and admire the shoes.
hata wakati Maureen anataka kudunisha mtu, anaangalia kiatu chake.
The negativity is wiped off the moment you keep listening, hearing, and hearing time and again.
Kila mara ukisikiza ujumbe unafanywa kuwa mpya kila mara.
Let's get to the book of Romans chapter 12 verse 2. We are now looking at the spiritual side. Tulitoka sasa kwa biological side. Romans chapter 12 verse 2.
Warumi 12 mstari wa 2.
What does the Bible tell us about our mind? Do not be conformed to this world, but be transformed.
Ni nini?
Tell your neighbor, transformed.
Ambia mwenzako kubadilika.
And this transformation happens by the renewing. Say renewing.
Na haya yanafanyika kwa kubadilika.
Lord.
Wakati unatazamia neno la Mungu kwa undani,
That is how you get from the world conformation to heavenly transformation.
ndio unatoka katika maisha ya dunia unawekwa katika maisha ya kiroho ya Mungu.
Allow God to renew your mind.
Kubalia Mungu akabadilisha mawazo yako.
Intentionally allow God to renew your mind.
Wewe kubalia Mungu akabadilisha mawazo yako.
Accept to be renewed.
Kubalia ukaweze kubadilishwa.
You know, I might want you to change you so much.
Ninaweza penda ukabadilike sana,
But until you purpose within you to change, you can never change.
lakini ni wewe inakugharimu kaamue ili ukaweze kubadilika.
And this purposing starts with your mindset.
Na hii inaanzia katika mawazo yako.
Are you ready to be changed?
Uko tayari kubadilika?
Are you ready to change yourself?
Uko tayari kubadilisha ile seli yako?
And that reminds me the one in the book of Ephesians chapter 3 verse 20, which we end on the conference.
Na inanikumbusha katika neno katika kitabu cha Waefeso 3.
Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think.
Na kwetu tunaweza fanya zaidi ya kile ambacho tunawaza,
Ask or think.
kile ambacho tunauliza ama
And if I can pause for a moment and ask you, what are you thinking right now?
na ninaweza kuuliza ni nini unaangalia?
Because God is only able to exceed
Kwa maana Mungu anaweza kukuendeleza
what you are already thinking about.
kile ambacho tayari unawaza.
If you are thinking about nothing, if you are thinking about the movie you left in pause mode,
Na kama unawaza ile movie ambayo uliacha katika pause,
woe unto you. But if you are thinking about the promise of God,
lakini kama unatazamia ile kufanikiwa kwa kiungu
and you are meditating and focusing on that promise, then God
na unawazia ile ahadi ya Mungu,
is able to exceed you abundantly.
na Mungu anaweza kukuendeleza katika utele.
And the part I wanted us to look most is the last sentence, according to the power that works in us.
Na ninataka tuangalie ile ya mwisho ambayo ni kupitia nguvu ambayo inafanya kazi ndani yetu.
Which is this power that works within us? We say the power of God, the power of God, the power of God. Yes, it is the power of God. But God has put that power in our mind, in our brain. Once we are able to internalize that power, then the electrical, neurological circuits in your brain are able to send signals into the world that bring attraction to the power that works in you, in me.
Ni ile nguvu ambayo tunaitazamia.
Miracles do not come from outside.
Miujiza haitoki nje.
Miracles do not happen from outside.
Miujiza haifanyiki kule nje.
They happen from within.
Inafanyika ndani yetu.
It is you who pushes that miracle to come into manifestation.
Ni wewe unasukumia ule muujiza ili ukaweze kukuja.
And that is why Mom and Bishop will keep telling us, push, push in prayer, push in the word of the Lord.
Na ndio kila mara mama anatuambia tuzidi kuomba. Tuzidi kuomba kwa neno.
Push and push until the prophetic word comes into manifestation.
Tuendelee kusukuma hadi ile unabii ukatimie.
But as you push, you cannot push something that is not within.
Lakini ukisukuma hauwezi sukuma kitu ambacho hakiko ndani yako.
So the first thing is depositing what you will be pushing.
Na kitu cha kwanza ni kuweka kile ambacho utakuwa unasukuma.
In computer, we say garbage in. Let me hear the IT people in the house. Garbage in, garbage in, garbage out.
Kile kibaya nje.
Whatever you type on the keyboard is what you see on the screen. Bwana asifiwe. Show us some garbage, Asige. Show us some garbage. I want you to see some garbage. Enter some garbage, we see it. Bwana asifiwe. And as in does that, I want you to imagine putting garbage in your brain. You are on Hollywood movie from January to December. You are looking out for the next series. When will it come?
Umekuwa ukitazamia kutoka jana.
You are really yearning and you want to watch Prison Break. Mpaka season. Apparently that is the only series I've ever watched in my life.
Unataka kutazamia hii sinema ya series.
And it was my brother who influenced me. He said, this movie is so good. We need to watch it. And as I watched it, I tell you, with Wafula, wacha tutubu leo, we never slept for a whole week following the series.
Hatukulala wiki mzima tukifikiria.
I want you to open Microsoft Word. Open Microsoft Word and type anything that is on the keyboard or whatever application.
Ufungue katika kompyuta yako na uandike chochote kile kiko katika ile kompyuta.
Yes. Just open, put your fingers on the keyboard and start typing anything.
Anza kuandika chochote kile.
We want to be practical here. Bwana asifiwe.
Tunataka kuona.
Sitaki kuwapeleka mbio kama Bishop na Mamsale. Tunaenda pole pole because we have to change.
Lazima tubadilike.
Put your hands on the keyboard, two of them. Asige, two of them. Start typing.
Anza kuandika.
Anything. Don't type anything constructive. No, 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 no. This is not garbage. Ra, ra, la, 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 shanda, la, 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 space, put, enter, enter again. This is garbage being put there.
Hii ni takataka ambayo inawekwa mahali pale.
And whatever is putting is what is coming out.
Na kile ambacho kinawekwa ndicho kinaonekana.
Stop there.
Simamia hapo.
Can you see like that is the book of Romans chapter 12 verse 2? Can you read it?
Unaona katika kitabu cha Warumi hapo 12, unaweza elewa ameweka hiyo takataka.
Can you interpret it? He has put garbage. And that is what we do most of the time after we leave the church.
Na hiyo ndio tunaweka wakati tunatoka katika kanisa.
And then we start saying, where these miracles are taking long.
Na tunaanza kusema hii miujiza inachukua muda mrefu.
That one the bishop gave me in 2010 has never come to pass.
Kile ambacho askofu
Because immediately I left here,
wakati nilitoka mahali hapa,
I The prophetic word is in between the sentences there, and garbage has overtaken the prophetic word.
Takataka. Neno la unabii liko pale, lakini ile takataka imechukua sehemu kubwa.
And there is no way my brain can interpret this even if I want.
Na hakuna vile akili yangu inaweza kukuelewa.
And there is no way I'm able to push out.
Na hakuna uwezo wa ile kusukuma.
The power that is within me is a lot of garbage. It can push out nothing
Na ile nguvu iko ndani yako, iko na uwezo, lakini haiwezi sukuma chochote.
until we allow mind transformation.
Mpaka tukubalie akili zetu zikabadilishwa zifanywe upya.
And I cannot enter in your mind and transform you, my sister, my brother. I will transform Frida.
Na siwezi ingia katika akili yako nikaibadilisha, nitajibadilisha mimi mwenyewe.
Neither can I transform Wafula.
Na siwezi badilisha Wafula.
He has to be very intentional.
Lazima akuwe na umakini.
But I can keep preaching unto him every day. I can tell him every day the word of God says.
Na ninaweza kumhubiria kila siku nikimwambia neno la Mungu vile linasema, mpaka likaingia kwa undani.
Every day the word of God says. Until it sinks. And that is what Mom Sally kept saying for so many years, which I never understood until about 2-3 years ago.
Na ndio mchungaji Sali alikuwa anatuhubiria hadi miaka 2 nikakuja kuelewa.
He kept saying and doing like this. The word of God drops in your heart.
Alikuwa anafanya neno la Mungu linaingia ndani yako.
And I could not understand this dropping.
Na sikuwa naelewa hii kuingia ndani
And he does it passionately.
haisukumiwi tu kwa urahisi.
Am I saying the right thing?
Ninasema lililo sawa.
You've heard the word of God, it has come to your mind.
Umesikia neno la Mungu limekuja katika akili yako.
But that word needs to be imprinted until it connects to the heart. The heart and the brain is another lesson. They are one and the same thing.
Hilo neno linastahili kunakiliwa hadi likaingia ndani ya moyo wako.
The two talk, Tuseme wanaongeanga kama Musa, Yesu, face to face. They give instructions to each other. But the instruction starts from here, then it drops in your heart. Once the instruction has dropped in your heart, the mouth speaks.
Yale mawazo yanaanzia kwa akili yako, linaingia ndani ya moyo wako ili linatoka katika kinywa chako.
And the mom says, let the word of the Lord be rooted.
Wacha lile neno la Mungu likaweze kuwekewa mizizi.
Until the word of the Lord gains roots,
Na ni mpaka lile neno la Mungu likakuwe na mizizi, hautaizaa matunda.
you will never bear fruits. There will be no fruitfulness
Utakuwa wewe hauzai matunda.
if the word of God has not sunk.
Kama neno la Mungu aliingia kwa undani.
How does the word of God sunk?
Ni neno la Mungu linaingia aje undani?
How does the word of God sink?
Ni neno la Mungu linaingia aje huko ndani?
By meditating.
Kwa kuwaza neno la Mungu.
Oh, you open that scripture every day.
Unafungua lile neno kila siku.
Open those notes every day.
Unafungua ile maneno ambayo umeandika.
Read them frequently.
Jisomee kila siku.
Read the Bible over and over again
Soma lile neno la Mungu kila mara,
until your way of thinking becomes so different
ili ile hali ya kuwaza ikakue upya tena,
that your brain literally changes its way of thinking.
ili ile akili yako seli ikaweze kubadilika kwa haraka.
If you had thoughts of hatred, they change to thoughts of love.
Kama uko katika mawazo ya kukasirikia mtu, ikatengenezwe kupenda mtu.
If you had thoughts of hunger, like someone who comes from Meru, they change to thoughts of joy.
Kama uko na mawazo ya hasira kama wale wametoka Meru, ukabadilishwe hali ukakue na mawazo ya furaha.
If you had thoughts of trauma, if you underwent some trauma, I know we have some therapists in the house, and this is what they know, they just pray aloud with your mind, nothing else.
Unajua wanachezeanga akili yako.
They try to change the way your mind is thinking.
Wanachezea akili yako waone jinsi inafanya kazi.
And in the mind, we have something we call electric pathways.
Na katika akili tuko na kitu kinaitwa mapigo ya umeme.
Yes, barabara ya umeme yenye inasaidia mawazo yako inaenda kwa njia. Mawazo haiendangi hivi hivi. Your thoughts are not scattered, by the way. Your thoughts are so organized.
Mawazo yako huwa hajaondoka ondoka, huwa yako pamoja.
They are so organized.
Yanakuanga yamepangwa vizuri.
And that's why I can come to my sister Caro, because there is a way her thoughts are already organized. I tell her, Caro, naona ukiolewa by December. Ustukie kama ameniambia, hapana, hiyo haiwezi fanyika.
She will tell me too fast because the thoughts are already organized. I cannot get married by December.
Na mawazo ya Karo yanaweza kuwa yameunganika, aseme kana kwamba hawezi olewa hiyo Disemba.
Or I come and tell you, Caro, you are so beautiful. And then Caro tells me, Frida, achana na hiyo, hebu tuongee story ingine. Because she was told when she was a kid, you are so ugly, by the stepmother, eh?
Ninaweza kaenda kwa Karo nimwambie wewe ni mrembo, lakini kwa maana wakati wa kukua kwake aliambiwa yeye si mrembo, akwambia acha.
And the thought of ugliness is here, iko kwa fingertips. So the moment you tell her you are beautiful, the thought, there is a pathway. The thought will just flow very fast.
Kuna ile njia ambayo alipitia na anaonekana kana kwamba yeye si mrembo, na ataisema kwa haraka sana.
And pronounce it too fast. Akisema shetani ndio huyo amechukua, amebeba, ameenda nayo. Hiyo inapotea hivyo. Sawa sawa. Bwana asifiwe. But the moment we allow the positive thoughts by meditating and contemplating on the word of the Lord daily, our minds get wired differently.
Lakini wakati tunakubalia mawazo yetu yakafanywe upya, yanabadilishwa kila mara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Just like water makes the river to flow in a specific way.
Kama vile mto, maji ya mto yanafuata mto ili yakaweze kutembea vizuri.
Yes, na huwa tunasema maji haikosi mtaro. Si, ni hivyo?
Mkondo.
Mkondo. Maji hufuata mkondo. Sawa sawa. Same thing with the thoughts in your brain. They follow a certain pattern and flow systematically until you intentionally decide to change that thought pattern to a thought that is inclined and that agrees with the word of God.
Hivyo ndivyo mawazo yetu huwa yanafuata hiyo njia kama mto, na hivyo ndivyo tunastahili kukubalia yakabadilishwa.
So what we are doing today, we are changing the neurological pathways of our thoughts.
Tunabadilisha ile neurolojia yetu.
Jinsi mawazo yetu ina flow kibiolojia, neurological pathways is what we are working on today. We want a different path of our thoughts.
Yale mawazo ya kineurolojia ndio tunafuata ili yakafuate njia sawa,
Because without that, we will remain the same.
kwa maana bila hicho tutabakia vile.
And this is a transformation ministry.
Na hii ni huduma ya kubadilishwa.
We are sitting under the grace of transformation.
Tumekaa chini ya neema ya ubadilisho.
We have to change the way we think
Lazima tubadilishe jinsi ya kuwaza
and have a new mindset.
na tukakuwe na akili ingine jipya.
He, naona huyu ameenda mbele yangu. Finally, brethren,
Mwisho ndugu zangu,
whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on those things. Bwana asifiwe. Meditate on these things.
wewe tafakari haya mambo.
Bwana asifiwe.
Amen.
When we read the scripture, something remarkable happens.
Wakati unasoma neno kuna kitu cha muhimu huwa kinafanyika.
And one of the things that happens is that the Holy Spirit is remaking our brains.
Na kile ambacho kinafanyika ni Roho wa Mungu anatengeneza akili zetu.
When you open that scripture, the Holy Spirit, and that's why we are encouraged to pray even in tongues and meditate on the scripture you read and think in that scripture even for 1 hour of tongues, day in, day out, so that the Holy Spirit is able to remake our brains.
Na hivyo ndio tunatiwa moyo. Na ndio maana tunastahili kunena na ndimi wakati tunasoma hiyo neno, hali lile neno likaingia kwa undani zaidi.
When we are reading the scripture, the Holy Spirit is renewing. Remember, there is remaking and there is renewing.
Wakati tunasoma ile neno, Roho wa Mungu anafanya upya.
And the Holy Spirit is redirecting our mental process.
Na Roho wa Mungu anatengeneza afya ya akili yetu.
This reminds me how Pastor Sally used to tell us.
Hii inanikumbusha vile mchungaji Sally alikuwa anasema.
Eh? Akiwa pastor, lakini bado kichwa ngumu kidogo, haoni maneno vizuri, apelekani na injili vizuri, anakaa kwa nyumba amenuna. How did you change, ma'am? Because of reading the scripture time and again until your thoughts were, your mental process was redirected and you completely transformed From the 21 years girl to 30 years later, you are totally a new person. Isaac could have sent a new monster. You know?
Ulibadilika kutoka msichana mchanga wa miaka 21 ukakuwa kiumbe kipya.
You are totally a different thing from what you are.
Ukabadilika ukakuwa tofauti ya kile ambacho ulikuwa.
The person I knew 10 years ago is a new person now. I am still trying to learn Pastor Salim because every day she's becoming better, bigger.
Mtu ambaye nilimjua miaka 10 iliyopita ni mtu
You feel more anointing, you feel more power. You just want to join her in prayers and sit on the side and listen. Hey, those are new tongues again. That is a new way of praying again. Every day it is growth, development, because of meditating until your mental process is completely changed.
kila mara unamsikia ananena na ndimi mpya, anaendelea kunenepa na kukua katika neno la Mungu. Ni kwa sababu anatafakari neno la Mungu.
You people, you've no idea. The way she's dealing with you young girls here is not the way she dealt with us.
Unajua jinsi anakabiliana na nyinyi wasichana wachanga hapa, sio hivyo ilikuwa.
As we saw fire. We saw fireworks.
Ilikuwa ni ya zaidi.
This is a new mom.
Huyu ni mama wa kitofauti.
Sai mnaketi mna listen from a psychology point of view, from the word of God point of view. She's broad, she's wider, she's fully informed, and the approach is totally different. Why? She has intentionally renewed her mental process.
Ni kwa sababu amebadilishwa kupitia ile neno la Mungu.
Neither is mine the same. Mom, do I trouble you anymore?
Mama, ninakupea shida sasa.
Am I not a good girl now?
Si mimi ni msichana mzuri sasa.
I was terrible. I show her things. Woo!
Nilikuwa mbaya, nilimuonyesha mambo.
I have shown her dust too.
Nilimuonyesha vumbi.
So as we are reading the scripture, we are renewing we are making new brain cells.
Na kila mara tunasoma neno tunafanya seli jipya za akili.
New brain cells.
Seli mpya za akili.
And can you imagine, since your brain cells don't die
Wewe unaweza fikiria kama seli za akili yako hazikufi.
and you do nothing about it, you have no intention of growing yourself, developing yourself.
Na hautaki kujikuza.
Mwili inanona, lakini akili bado iko. Akili bado ni kindo, ni miaka tu inaso, na kimwili kinano. If you don't do anything about developing yourselves, there will be no new brain cells.
Kama hutafanya juhudi ukabadilisha zile seli zako, hakutakuwa na kitu kipya.
And like the cells of the cells of the other parts of the body, which regenerate, repair, replicate automatically,
Kama seli zingine ambazo zinajiunda na zinajitengeneza upya,
for the brain cells,
lakini zile seli za akili,
it is an intentional business.
hiyo inakuanga ni kitu cha kitofauti.
For you to get one new cell in your brain,
Kwa wewe kupata seli moja katika akili yako,
my sister, you have to work on yourself.
lazima ujifanyie kazi.
You have to open the word of the Lord and see what it says about you.
Lazima ufungue neno la Mungu na uone linasema nini kukuhusu.
Believe it, pray over it, and trust the Holy Spirit to help you bring another new cell that will take you to the next level.
Liaminie na uaminie Roho wa Mungu kuleta seli mpya ili ikakupeleke katika kitengo kingine.
We have seen people come to church. You stand in the church for 10 years.
Unaona watu ambao wamekuja na wakakaa miaka 10 kanisani.
Others keep testifying.
Wengine wanazidi kushuhudia.
You are seated there, no testimony.
Wewe umeketi mahali pale hauna ushuhuda.
And you are wondering, does God not come from our village as well?
Na unashangaa kwani Mungu hakuji kijijini kwetu?
But you've no idea.
Lakini hauna ile mawazo.
Those who have testified have gone an extra mile.
Wale ambao wanashuhudia wamegharimika.
Ask them what they did. They will tell you, my sister, I went for fasting for 40 days to pray over that word.
Ukiwauliza mlifanya nini, atakwambia alifunga siku 40.
Yes, the demons were cast.
Na zile mapepo zikafukuzwa.
Bishop aliniombea mapepo zikaenda. I run 7 times.
Askofu aliniombea nikaanguka nikazunguka.
But I saw no change.
Lakini sikuona mabadilisho.
And remember, in the kingdom of God, God does not allow an empty brain or an empty mind.
Ujue katika ufalme wa Mungu, Mungu hakubali akili ya uadui.
It's in the Bible.
Iko katika Biblia.
When Jesus Out the demons from that demon-possessed man, and the demons left,
Wakati Yesu alifukuza yale mapepo kwa yule mtu ambaye alikuwa na mapepo na watu
that place was left empty.
na ile sehemu ikabakia ikiwa haina mtu.
Pepo moja ikaenda.
Yeah.
Ikarudi kutembea tena kuangalia kama kulikuwa occupied. Ilipata there was no occupation, it's still vacant. Ikaenda ikaleta marafiki wangapi? Marafiki wangapi? 7. Bwana asifiwe. Because God does not allow emptiness.
Kwa maana Mungu hakubali utupu.
Kama umeombewa hapa na mapepo zimetoroka, just know there is an empty space, there is vacancy. It's written there, vacant.
Wewe jua hiyo sehemu iko na utupu.
You have to do something to fill.
Lazima ufanye kitu ili ukajaze.
God does not allow emptiness.
Mungu hakubali hiyo utupu.
Fill in where the demons were with the word of God.
Wewe jaza mahali mapepo yalikuwa na neno la Mungu.
Enlarge that territory bigger and bigger. Let it occupy more of the word of God.
Kuza hiyo sehemu kupitia neno la Mungu.
If you don't fill it up full to brim, usipojaza hiyo eneo kabisa kabisa, pepo ndiye atapata bado kuna kanafasi na aingie mahali anatoshea. It is upon you to bridge the gap and fill any empty space in your mind such that there is no room for negativity.
Ni wewe unalazimika kujaza lile pengo ili likaweze kujaa.
That's why we have to be so careful with what we speak.
Na ndio tunastahili kuwa makini kwa kile tunazungumza.
You'll sit with someone for 10 minutes and all they are talking is emptiness.
Unaweza kaa na mtu kwa dakika 10 na kile wanaongea ni maneno yasiyo
And you are like, atamaliza saa ngapi? You are like, what time will they finish? Because I don't want to listen to this emptiness. I'm going to call Sister Lois, we talk some substance, rather than listening to this emptiness.
bila kujaza ile pengo, ile utupu na neno la Mungu, unaanza kuuliza itaisha saa ngapi?
And that's why you find as a Christian, it is so hard for you to go along with a non-believer.
Na ndio unajipata kama Mkristo unapata ni changamoto kwa kuenda mbele.
Darkness and light, nothing in common. And if you sit with them,
Giza na nuru hakuna kitu pale.
there is this verse which says, good outweighs evil. And the vice versa is true.
Uzuri unashinda mabaya.
Evil will also outweigh what? Good.
Ubaya unaweza shinda tena uzuri.
If you are seated to someone
Kama umeketi karibu na mtu,
and who is talking too much of negativity and negativity, you'll find yourself flowing in that negativity.
ukijipata unaketi na mtu ambaye anazungumza tu mabaya, utajipata hata wewe unazungumza mabaya.
And that's why I want to commend one man of God one servant of God in the Bible, Job.
Na ninataka kunena kuhusu Ayubu.
The Bible says Job was a just man.
Maandiko inasema Ayubu alikuwa mwenye haki
And the calamity struck.
na ile calamity ikamshika.
And when calamity struck,
Na wakati balaa ilimshika,
that's the scripture, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. And this one is taking me now to Job. Bwana asifiwe. Job was a unjust man, a holy man, a righteous man.
alikuwa ni mtu mwenye haki, mtakatifu,
Upright,
ambaye alikuwa amesimama kamili,
blameless, blameless,
ambaye hakuwa na shida yoyote,
and the one who feared God and shunned evil.
na ambaye alimuogopa Mungu na angefanya ubaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when calamity struck,
Na wakati balaa ilimkumba,
the friends came to console him. You know the way we came here to console Mama Jane?
marafiki
After mtoto aliitwa, you know? And the friends brought a lot of negativity, including the wife.
wakakuja kumpea upole. Hata mke wake
They brought a lot of negativity and told him, hey, curse this God.
wakakuja wakamwambia, mlaani huyu Mungu.
Curse him. Kwani iko nini? Watoto wamekufa, ng'ombe zimekufa, punda wamekufa, mifugo yote imekufa, umepoteza kila kitu. Na bado unamshikilia Mungu. Ai, namna gani? Curse him.
Wewe laani huyu Mungu.
Juu wewe ni kukufa unakufa, angalia mwili yote ni vidonda. Just curse God. And since you are going to die anyway, curse God and die.
Wewe laani huyu Mungu ili ukakufe, kwa maana utakufa.
He got a lot of negativity, but he was able to overcome.
Ikaleta mawazo mabaya, lakini aliyashinda.
He defined that law of negativity, allowing negativity to sink in,
Yeye hakukubalia hiyo sheria ya kuweka mawazo mabaya,
because he had a personal experience of what God is.
kwa maana alikuwa amekutana na
Saying in short is,
Na kile ninasema kwa ufupi ni hiki:
being a Christian and being saved does not stop you from getting troubled by the worries and cares of the world.
kwa kuokoka na kukuja kanisani haikuzuii kupatana na zile changamoto za nje.
So long as you are flesh and blood, troubles will come, persecutions will come.
Kama uko na damu na mwili, lazima changamoto zitakuja.
But what will make you stand mercy, what will make you hold on together is the word of God which has been put in, deeply put in you.
Kile kitakufanya usimame masi ni ile neno la Mungu ambao umeiweka kwa undani.
Our brains are being rewired in alignment with the word of God, and we are developing the mind of God.
Tunafanywa upya kupitia neno la Mungu na tunakuwa.
Did you open for us the book of Philippians 4:6-7?
Wafilipi 4,
The Bible says, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made to God. Be anxious for nothing,
usikuwe na shida yoyote,
but in everything by prayer and supplication.
lakini kwa kila kitu uombe na kujitoa.
The other method of expanding our brain and our mind is through prayer and supplication.
Njia nyingine ya kukuza akili zetu ni kupitia kuomba na kusoma neno la Mungu.
We have already read the word of God and meditated on the word of God. Now we get into prayer and supplication.
Tumesoma neno la Mungu, sasa tunaingia katika kuomba na kujitoa.
Bwana sifiwe. Na tunaomba kwa kumshukuru Mungu. Bwana sifiwe. We make our request known unto God.
Tunafanya yale maombi yetu yakajulikane na Mungu.
Bwana sifiwe. And as we make our request known to God, the peace of God,
Na tunafanya yale mahitaji yetu yajulikane na Mungu.
the peace of God which surpasses all understanding will guard our hearts and minds through Christ Jesus.
Na amani ya Mungu ambayo inazidi ile hekima itaweza kukaa ndani yetu, italinda mioyo yetu.
The Bible says, do not be anxious, do not worry.
Usiogope, usikuwe na hofu.
There is no room for worrying for someone who is prayerful.
Haikulazimu ukuwe na hofu ya mtu ambaye anaomba.
The peace of God watches over your mind even when you go through very tough situations.
Amani ya Mungu inalinda akili yako hata wakati unapitia changamoto kali.
When anxiety cripples into your mind and there is constant worry, God peace patrols and guard.
Wakati
You know? Kuguard, unajua kuguard, kulinda. Mungu anafanya amani yake ilinde roho zetu. So not even worrying can bring you down as a Christian.
hakuna,
Bwana asifiwe.
si hofu inaweza shusha Mkristo.
Not anxiety should bring you down as a Christian.
Si leo kuongopa itakushusha.
Because God is able to guard your heart and mind.
Kwa maana Mungu anaweza linda mawazo yako na akili yako.
Guarding your mind is very important. That's why unaambiwa usipande bodaboda bila helmet. Usiende skating bila helmet. Because guarding your brain is more important than guarding your leg. Your leg can break. And tukuweke mguu ya chuma na maisha isonge. But when your brain has been interfered with, what happens? And this is what God does when we are going through anxiety and worry. God is able to guard, bring peace, which is able to guard our mind and our hearts.
Mungu, wakati tunapitia changamoto, Mungu na tuko katika hali ya hofu, Mungu analeta ulinzi wa kulinda akili zetu.
Why is God so keen on guarding your mind and your heart?
Ni kwa nini Mungu anasisitiza katika kulinda mawazo yako?
Because you know, from your mind, everything is controlled. Through your heart and out of what you speak, those things matter so much in the kingdom of God.
Kwa maana anajua katika akili yako ndio kila mawazo yanaweza toka.
And there is no success, there will be no victory until your mind and your heart are in sync and in line, even with what you speak.
Na haitakuwa sawa kama mawazo yako ya akili na ya moyo hayataandamana.
Can you see the flow from your mind to your heart, then to your mouth?
Kinywa chako.
And do you know how many channels feed your mind?
Wewe unaweza jua ni njia ngapi ambazo zinalisha akili yako?
Count with me. When I point to say one, sawa sawa. How we feed our mind.
Jinsi tunalisha akili yetu.
Count with me.
7.
Feeding your mind at a go.
Huwa zinalisha akili yako kwa mara moja.
As I'm looking at you, I'm smelling. I'm able to smell perfume. I'm able to see where somebody is seated. I'm able to see what my interpreter is saying. My mouth is able to talk. My eyes are able to read. At the same time, I am feeding what? My brain. And that's why we have to be so careful on what we feed our brain with. It is not only by looking and watching a movie, but even through what you talk with your friends.
Na ndio tunastahili kuwa makini kile tunalisha akili yetu, kwa maana macho yanaona, sikio linasikia, chochote kile. Tukue makini.
Through what you allow your ears to hear matters.
Kile ambacho unasikia katika masikio yako,
Bwana sifiwe. Through what you agree with your friend.
kile mnakubaliana na rafiki yako, kile ambacho unanusa.
Through what you smell. We have a daughter who is very sensitive with smell.
Tuko na msichana ambaye anakuanga na kunusa,
Atasikia perfume imepita aseme, "Mom, hey, that reminds me of Aunt Ida.
na atamwambia mama, hiyo inanikumbusha kuhusu shangazi Aida.
You know she has a similar perfume." Bwana sifiwe. That's the power. That perfume entered her because she stayed with her aunt for some time until it got into the brain. That perfume belongs to Aunt Ida. And the moment she hears it smell again, she knows she's able to connect the dots.
Hiyo harufu ilimuingia kwa maana alikuwa amekaa na shangazi yake, hadi ikipita anajua.
Bwana sifiwe. And that is the electrical function of our brain.
Na hivyo ndiyo njia moja ya umeme katika akili yetu.
1 Peter chapter 1, 22 to 23. I think I will just have to cut this short. Bwana sifiwe. 1 Peter chapter 1, 22 to 23. The one says, since you've purified your souls in obeying the truth through the Spirit in sincere love of brethren, love one another fervently with a pure heart. I wanted us to look at obeying the truth through the Spirit in sincere love.
Nataka tuangalie jinsi ya kutii ukweli katika Roho wa Mungu.
Your soul gets purified.
Moyo wako unafanywa upya.
We cannot allow our minds to be contaminated by anything.
Hatuwezi kubalia akili zetu zikaweze kukumbana na kitu kibaya kile.
But purification comes through the truth that is in the Word of God.
Lakini ile kutakaswa kunakuja kupitia neno la Mungu.
And that should be only what we should allow get into our brain.
Na hicho ndicho tunastahili kukubalia kikaingia katika akili yetu.
And just to summarize everything, because time is so much gone, I want to encourage us to get rid of negative thoughts that dominate our minds.
Na nataka kabla tujamalizia tuondoe yale mawazo mabaya ambayo yanaweza kuleta uchafu katika akili yetu.
As we saw in Romans chapter 12, verse 21, do not be overcome by evil, but overcome evil by doing good.
Usishindwe na ubaya ili ukashinde ubaya kwa uzuri.
And you overcome negativity by filling your mind with something else. Something else is the word of God, the truth of the word of God. You saturate your mind fully. Those who didn't biology and chemistry know the power of saturating something. You make it conk, fully concentrated. You saturate your mind fully with the word of God. The word of God, which is pure, which is honest, which is upright. Fill your mind with every good report that comes from the word of God.
Lisha mawazo yako na kila ujumbe mzuri na neno la Mungu ambalo linakuja katika maisha yako.
Praise be to the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Learn how to guard your thoughts. Learn how to guard your thoughts. And back to my biology. Do you know how many thoughts you have in 1 minute?
Tukirudi katika biolojia tunaona ni mawazo mangapi uko nayo kwa dakika moja.
In 1 minute, you have 48 thoughts crossing your mind.
Uko na mawazo 48.
So for the 1 year I have been standing here, you've already earned 70,000 thoughts in your brain. You've thought about this color, is it green, is it lime green? You've thought about my shoes, you've thought about my husband and children. You've thought about, and you're asking, does she have cows and goats up country? 70,000 thoughts have crossed your brain.
Mawazo kama 70 yamepita katika mawazo akili yako, kwa maana umefikiria nimevaa kiatu kina gani.
Just do a very honest test of yourself. What have you Vile mlikosana na Jennifer na vyenye ukitoka hapa wallahi anaenda kuniona. Yule boss na alinifanyia nini jana, my scorecard was downgraded. Ngoja nifike Monday. What have you thought about? Have you thought about, na vyenye ameongea, I'm going to Google more about brain. I'm going to Google more about, have you had a positive thought? Have you told yourself, I am going to focus more on reading, meditating and contemplating on the word of God? Ama umefikiria, Yule jirani ng'ombe zake ziliingia kwangu, nikitoka hapa tutaonana. Whatever you've thought about, was it positive? Was it negative? Is it developmental in any way? Have you resolved that after this, I'm going to enter into fast? I'm going to enter into prayer. I'm going to enter into intercessory to take my thoughts from what they have been to the next level. What is it that you've thought about? Out of the 70,000 thoughts, ni ngapi zimekuwa pure? What has been lovely? What has been of good report? Is there any virtue? And if there is anything praiseworthy that you've meditated upon, Bwana asifiwe. God is good. Let us be upstanding. Nimeenda mbio mbio ndio tumalizie. Bwana asifiwe. And I want us to put our hands together as we invite our mama, Pastor Sale, to take us to the next step. Karibu sana mama.